Sema eti atakula mtu ako na mimi sijala. Mtu anamwona tu jioni, appearance, tunaenda club, tunaenda club, it's time for performance. I'm like, I'm shaking. Can't you see I'm shaking? Sijakula. Yo! I don't play with food though. I don't play with my life like you, yani. Sasa unakuta tu pombe. Sasa pombe mimi ninayo hela kila siku nakunywa. Na ningekuwa nakunywa pombe serious ningekufa, ungeni hata ningefika huko. Ah, huyu Zari huyu. Hey, ngoja nifike da.
Gigy Money bana yuko nchini Uingereza na imekuwa ni mara yake ya kwanza kufika Uingereza.
Ongea.
Exactly, lakini anajutia kweli kweli.
Anajutia sana kwenda huko Uingereza, na kilichompeleka Uingereza ilikuwa ni Zari All White Party, na ambayo ni party ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mtanzania anaishi nchini Uingereza anayefahamika kwa jina la Baby, aitwa nani?
Oh yes.
Aitwa nani ni tu jina lake limenitoka kidogo. Sawa. Huyu ndio Mtanzania ambaye amekuwa akipeleka wasanii wengi sana unajua Uingereza.
Nchini Uingereza.
Yes, na baada ya kufika kule Gigy Money anasema kwamba hawakufanikiwa kutumbuiza kwenye show kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana.
Lakini pia treatment nzuri yote alikuwa anapewa Zari ambaye alikuja kuwa disappoint.
Mwishoni. Can you imagine
Lakini nimeona Zari alichokiandika ni kama alichokiandika Diamond kwamba yeye na huyo promoter wa show, I mean sijui ndo promoter, sijui alioandaa show huyo, walishindwa yani promoter alishindwa kumtimizia yale aliyoyahitaji.
kwamba
Yani kuna vitu alikuwa anavitaka, alafu yuko kwenye room yake hotel anasubiri yule mtu aje amtimizie anachokitaka, ameshindwa kukifanya mpaka mwisho.
Okay.
So kama nyinyi mnavyoona mko disappointed, yeye pia yuko disappointed hivyo.
Lakini Gigy anasema kwamba alipewa hela.
Sasa sijui alichokuwa.
Kwa mujibu wa Gigy anasema kwamba aliona kabisa kwamba Zari anapewa hela. Japokuwa pesa kwa Zari ilienda kwa kuchelewa, lakini alilipwa. Lakini Gigy pia akasema kwamba Zari si boss lady, eh? Inakuwaje ni boss lady afu hela yenyewe ilikuwa ni ndogo, sio paundi 2000?
No, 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 wait a minute.
Kwa mujibu wake Gigy.
Wait a minute.
Lakini
It's Gigy.
yeah.
Kuna pesa ambazo Gigy akizipata yeye it's okay kwake, lakini kwa mtu ambaye ni boss lady, wewe mwenyewe ni shahidi, wale wanaenda kwa makubaliano. Yaani hata kama mmekubaliana kiasi fulani kikapelea kitu kidogo sana, hawezi kukubali.
Gigy anasema kwamba Zari alilipwa kwa mujibu wa Gigy.
Gigy anasema pia kwamba hajui kiundani, lakini yeye anachochukia ni kwamba
Lakini yeye anasema kwamba aliona katika video zake ambazo amezungumza, anasema kwamba aliona, unajua alikaa live muda mrefu sana, eh? Anasema kwamba aliona Zari amepewa hela, lakini hata kama, sikiliza, lakini pia anasema kwamba hata kama Zari kweli kabisa labda udada hajakamilisha kiasi chake cha fedha, kwa utajiri ambao alikuwa nao Zari na jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wamejitokeza kwenye ukumbi, maana Gigy anasema kwamba alienda mpaka ukumbi, walikuwa ni wengi.
nacho ajui walichokubaliana. Walikuwa wengi.
Kwa hiyo yani Zari kuwatosa wale mashabiki zake wote ambao wameenda pale kwa sababu tu ya hela ndogo ambayo pengine ba kupewa, inakuwa sio poa kwa mujibu wa Gigy.
Unajua tusikae upande mmoja kwa sababu pia aliandaa show sio sawa kama walikubaliana kitu fulani, alafu end of the day eti kwa sababu mashabiki wametokeza wengi aende tu kwa sababu ya mashabiki zake.
Lakini
Sijui kipi ni sawa, lakini kila mtu angesimamia vizuri upande wake.
Lakini Gigy anachosema kwamba atakuja kuyaweka sawa mambo yote, kuyaweka wazi mambo yote ambayo alikuwa ametokea na ameshindwa.
Yatamshinda sasa.
Sikiliza, ya aliongea mpaka akanalia, unajua eh? Akasema kwamba
Hasa amekuwa disappointed kwa sababu ni experience yake ya kwanza, afu anai experience vibaya.
hata Rayvanny unaambiwa hajatumbuiza.
Rayvanny sasa sijaona akilalamika, ila nimeona anapost, alienda mpaka ukumbini, maana nimeona amepost huko kwenye Insta story na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Zari ameandika ujumbe huo wa kuomba msamaha.
Zari ameandika nini?
Let me see.
Tusomee Zari alichokiandika kwanza, kwa sababu unajua haya mambo ya mapromoter na nini, ndio maana kuna muda kuna wasanii wengine huwa wanataka, yani nikishatua kama nimetoka nje ya nchi, nikishatua tu pale basi unilipe. Umeelewa? Sio mpaka ukumbini, yani pale nikitua tu pale unilipe. Ili kama masaa kadhaa kama ikishindikana basi niwatangazie mashabiki zangu kwamba siwezi kuja kwa sababu hii na hii na hii.
Zari aliandika siku ya jana hiyo.
Aha.
Aliandika, "Apologies to everyone that turned up yesterday for the white part in Birmingham."
Yeah.
Uko Uingereza sasa, to see me but anasema but couldn't, kwamba walikuja kuniona lakini hawakuniona.
Hawakuniona.
Unfortunately, the promoter didn't meet certainly contractual agreement and I'm just as disappointed as everyone because I was sitting in my hotel room waiting and after so many promises it didn't happen. Umeona?
Okay.
Baada ya ahadi nyingi lakini haikutokea pia. Anasema if contract agreements we are not met, Obligations can't be made. Hope to see you next time.
Okay.
So, yani anachokisema Gigy ni kila alichokiona yeye. Yani alichokiona, sio kwamba anajua in deep.
Sema anawaza Gigy akirudi itakuwaje, kwa sababu kwa mujibu wanasema kwamba tuone hawa tunajifanya maboss ladies na nini. Ila akataka kuongea na sita sasa kama nisije nikapelekwa polisi bure mimi huku, lakini Gigy mpaka ameondoka sehemu ambayo unajua tiketi yake ya ndege ya kurudi ni mwanzoni mwa mwezi ujao, mwezi wa 7. Sawa? Yeah, tiketi yake ya ndege, na Gigy amewaomba wale kwamba nirudisheni nyumbani mapema. Alikuwa analia kwamba nirudisheni nyumbani. Yaani kikubwa.
Anasema anatamani hata apande ungo.
Yes, na jana amesema kwamba wamemwambia kwamba wanambadilishia tiketi. Ameenda sehemu ambayo ni karibu na uwanja wa ndege ambao alikuwa amefikia, kwa sababu nani kama mkoa mwingine. Nakwambia nimekaa sana kwenye gari kuliko muda ambao nimekaa hotelini au nimekaa Uingereza. Imekuwa ni experience yake ya kwanza, lakini imekuwa ni changamoto pia kwake.
Ni chachu kuperform ya.
Kwa sababu anasema kwamba yani alitamani kutumbuiza lakini alishindwa kwa sababu party yenyewe inaitwa Zari All White Party.
White party. Wewe una perform nini?
Alafu ukaenda Gigy peke yako. Unaenda kuperform vipi la Zari kwenye?
Anasema anavyoingia watu wanamuuliza Zari anakuja saa ngapi?
Zari anakuja.
Anaambia tuna atakuja.
So umeona si changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa upande fulani Gigy kama msanii amekuwa disappointed kwa sababu yeye ni credit kwa upande wake, lakini pia amesema ataweka mambo wazi. Na kama kampiga dongo fulani, kuna madongo kwa anampiga Zari kwamba oh, tuwaone tu aniliu kwamba boss lady.
Lakini
Sasa boss lady wewe paundi 2000 ni hela gani kwako?
Na yani kwenye hilo sasa ingekuwa hivyo watu wasingekuwa wanafanya biashara.
Amezungumza hayo Gigy, najua.
Eti kwa sababu wewe una pesa, hela hiyo kitu gani? Haiendi hivyo. Hivyo anakosea.
Milioni 7 tu unasema boss lady na nini na nini. Ila ngoja tu.
Sasa hizo pesa ambazo unataka as give up ndo zinazompa boss lady. Sasa vipi aziaje? Lakini pia Gigy anasema treatment waliopewa ni mbaya.
Ni mbaya.
Kwa hiyo ametupa,
Zari tu. Zari tu ndo ambaye amejaliwa kwenye.
anasema walikuwa wanamjali Zari sana. Amelala hotel gani? Lakini yeye hata halali chooni, it's okay. Na nilichokipenda hajamzungumzia Rayvanny, amezungumza experience yake yeye.
Hata Rayvanny, kwa Rayvanny amezungumzia, amesema kwamba Rayvanny yeye naye alikuwa hayo, lakini kwa sababu yeye mwenzake ana hela amebaki ule mji. Kachukua zake hoteli kaamua kubaki. Kwa sababu yeye mwenzangu ana hela, ila mimi sina hela, bidi niondoke kule nifanye mchakato nirudi nyumbani.
Hivi wale sio wanakuwaga ndugu wale?
Eh?
Rayvanny na Gigy Money sio ndugu? Nani Raymond Mwakyusa, Gigy Money Stanford Gift Stanford Mwakyusa.
Wote sio kule kule.
Kutukuja.
Guju guju. Umeelewa bana?
Lakini ndo hivyo, Zari ndo hivyo anasema kwamba promoter hakufikia makubaliano, ahadi zilikuwa nyingi lakini zisizotimia. Kwa hivyo kama wewe unaahidi sana hayatokei, usitegemee kuona maajabu kwamba kuna kitu kitatokea.
Okay. Yeah. Watu wanakuja. Yes.
Exactly. Lakini pia Gigy ndo hivyo amekuwa disappointed as much as we can see. Anaongea live anataka hata kulia kwamba ametreatiwa vibaya.
Kamuomba mpaka Moje kwamba Moje nataka muone mtoto. Hujaangalia live. Hujakaa live kama masaa mawili hivi. Naomba siwezi kukaa mbali na mtoto wangu.
Moja hii kumbe.
Nenda kama baba mtoto akamwambieni Moje jamani akamwone mtoto. Can you imagine? Gigy anatumia nafasi hiyo kwa leo. Bwana, mimi naitwa Ricky, tumekuletea habari hii hapa ya Gigy Money. Nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E-Trending ya Rick Media. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kufuatilia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.
Teaser.